Haya mafuta ya kula. Ina maana hii lazima jamaa oge.
Na ambaye tuliahidiana toka asubuhi kwamba leo navaa nguo za Uarabuni kwa ajili ya kusapoti Waarabu.
Naona mbona unamuonea sana Sheikh.
So namonea hawezi.
Baadhi ya washabiki wa Simba huwa hawachelewi kupaniki.
Naam, kama kawaida bwana, kama walivyosema kuwa hii tunavuka. Kweli bwana wamevuka, utaki au? Go the name B I W Z O Y O U N G Bizo Malima, hii ni Muungwana One TV. Hapa bwana tupo katika maeneo ya soko ndogo hapa Ndanda, na ili vibe lote tunaliona ni mashabiki wa Simba Sports Club ambapo leo wameelekea bwana nusu finali. Jamani, kweli uongo? Kweli. Tumeelekea nusu finali. Tulisema kuwa hii tunavuka, tumefanyaje?
Tumevuka.
Go the name B I W Z O. Tuzungumze mawili matatu sasa na watu ambao wapo hapa. Kama unavyoona bwana, shabiki ananyolewa hapa na hii ahadi ambayo waliiweka before na bwana Bernard hapa. Bwana tuzungumze kidogo bwana kaka. Mambo vipi Mwarabu?
Poa poa.
Kama kawaida.
Shwari.
Amani kabisa.
Amani yako.
Mwarabu amekusurprise bwana.
Ni jambo la kushangaza.
Mwangalie kwanza. Mwarabu amekufanyaje shehe?
Ameniumiza moyo.
Amekuumiza moyo?
Ndio.
Ulitarajia labda nini kifanyike labda ili uweze kupata furaha ndugu yangu siku hii ya leo?
Yaani nilitarajia nipate ushindi ili nipate furaha kwa sababu mpinzani wangu hivi ananiumiza. Hii mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya pili napata dhama kama hii.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Ilikuwa nimemwagiwa juisi. Sasa yani bado naumia. Yaani sijui lini nitapata furaha.
Kwa kuanzia leo umeikubali Simba Sheikh?
Bado kwa sababu matuta yani hayana mwenyewe. Ingekuwa ameshinda dakika 90 3-0 ningemkubali, ila bado Hana kikosi.
Bado. Asante sana, tuwape congratulations lakini Simba Sports Club brother, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida. Naona mbona unamuonea sana Sheikh.
Kama kawaida. So namonea hawezi. Hawezi kimataifa huyu hawezi.
Kimataifa hawezi.
Ndio, huyu inabidi ajifunze kupitia sisi.
Kama
Mwenyewe anaelewa huyu.
Lakini mpaka dakika 90 zinamalizika ile kwa sare ya bao 2-2, moyo wako labda ulikuwaje humo ndani?
Binafsi nilitegemea hiki kitu kitatokea. Dakika ya kwanza tuna perform magoli mawili unyama. Dakika kipindi cha pili tulitegemea vile vile wale majamaa watakuja kukabia. Umeelewa? Sisi tukacheza na akili yao. Wao wakabia, ndio maana tukatafuta magoli ya mapema ili tupate magoli, mambo mengine yaendelee. So umeona?
Kwako man of the match leo kwenye hii mechi nani?
Mpanzu.
Kwa nini Mpanzu?
Mpanzu. Wewe anajua. Wewe hujui? Kaka.
Shukuru hiyo kama una bwana. Bado tuendelee kuzungumza na wadau ambao wapo bwana. Njoo bwana tuzungumze bwana. Njoo tuzungumze kidogo. Njoo tuzungumze kidogo. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona una vibe kubwa sana.
Sana sana kabisa.
Shabiki wa Simba. Baada ya miaka kadhaa, miaka mingi sana kupita, ulikuwa hujafika kwenye hii hatua ya nusu finali, leo umepita. Unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana na natamani nifike finali moja kwa moja na nichukue kombe.
Kwa hiyo una hiyo timu ya kufika finali na kuchukua kombe, wewe mwenyewe unavyoiangalia.
Naiona na tutafanya mazoezi ya kutosha, tutaonesha uwezo aliotupa kocha wetu na uwezo tuliokuwepo nao, tutafanya vizuri katika mechi zijazo.
Kwako leo man of the match ni nani?
Leo Mpanzu.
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 Bwana, chukua hiyo kama una bwana Mpanzu leo amejinyakulia kijiji hapa. Bwana mashati tena umevua shekhe.
Mwanangu, na furaha sana kupata ushindi wa leo.
Uliamini kuwa unaweza kumtoa Mwarabu hapa kwa Mkapa?
100% tena nitegemea nitafunga magoli mengi, sema ni hivyo tu. Huruma huruma wachezaji wangu, ila nashukuru kwa matokeo niliyoyapata, nashukuru sana.
Kwa hiyo umewahurumia.
Nimewahurumia kidogo sana, kidogo.
Unajisikiaje lakini leo?
Na furaha nyingi sana, yani sielewi naimalizia wapi, nina furaha sana brother.
Man of the match kwako leo ni nani?
Kwangu mimi nampa Elie Mpanzu.
Mpanzu. Amejinyakulia kijiji bwana Elia Mpanzu. Asante sana brother, njoo. Njoo. Njoo bro, njoo. Mpiza kwanza, mpiza kwanza, mpiza kwanza, mpiza.
Chibu Dangote Mtumbadi.
Mpiza kwanza. Mpiza Chibu.
Chibu Dangote Mtumbadi, huyu kijana wangu.
Kijana wako.
Kijana wangu.
Naona mnyonge sana leo.
Lazima wenyonge.
Brother.
Alivyotegemea yeye, sio ndio ilivyokuwa.
Mambo vipi kaka?
Kama kawaida niambie.
Fresh.
Fresh.
Majina?
Jina naitwa Martin.
Martin. Naona kaka watu wote leo wana vibe sana lakini wewe ni mnyonge sana kwa nini?
Amna, mimi nashukuru sana, nampongeza mtani wangu kwa kupata ushindi huo.
Yes, unampongeza.
Nampongeza sana.
Okay.
Pamoja naye, niko pamoja naye.
Yes.
Sawa.
Bwana congratulations sana. Bwana amewapongezeni bwana, asante sana. Walisema wanavuka na kweli kweli bwana wamevuka.
Tumevuka.
Naona una nguo za Mwarabu hapa.
Yeah, of course ndio hizi nguo za rafiki yangu huyu ambaye ni mshabiki wa Yanga na ambaye tuliahidiana toka asubuhi kwamba leo navaa nguo za Uarabuni kwa ajili ya kusapoti Waarabu. Kwa hiyo akavaa hizi toka asubuhi. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunamnyoa kutokana na ahadi yake ambayo aliweka, na mimi kama rafiki yake nimemshikia.
Kwa hiyo hizi nguo ni za bwana Mwarabu hapa ambaye ananyolewa.
Hizi nguo ni za ndugu yangu Mwarabu hapa tumeweka, lakini kuna hela humu ndani. Kwa hiyo ni za ndugu yangu.
Kama Mwarabu huyo hapa ndugu yangu. Kwa hiyo nimemsikia.
Yote kwa yote, hongera sana.
Shukrani sana.
Baada ya miaka mingi sana leo mmefanikiwa kufika katika hatua ya nusu finali. Kwako leo pongezi zako ni kwa nani?
Of course mimi kwa wachezaji wote wamecheza mechi vizuri na wamejituma, wamefanya vizuri sana. Lakini kwangu mimi man of the match ni kipa.
Kipa.
Fanya kazi kubwa sana.
Kipa
Kwetu Kamara, Pin Pin Kamara amefanya kazi kubwa sana.
hivi amefanya kazi kubwa sana.
Amefanya kazi kubwa.
Unamaanisha kwenye swala zima la mikwaju ya penalty.
Yaani amefanya kazi kubwa kuanzia kabla ya penalty pamoja na penalty moja kwa moja. Amefanya kazi kubwa sana.
Jicho lako limeona kwa Kamara.
Of course Kamara ni mchezaji mzuri sana na wa kimataifa. Kwa hiyo sisi kuja Simba pale kwa sababu Simba ni wa kimataifa pia. Amefanya kazi kubwa sana ambayo imetukuka kabisa na ndio maana tunafurahia kwamba Kamara amefanya kazi kubwa sana.
Ila jicho la Watanzania wengi wameona kwa Elia Mpanzu.
Of course kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwangu nimeona kama Kamara ndo mchezaji bora kwa upande wangu.
Majina?
Naitwa Henry Kikunja, ni rafiki mshabiki wa Simba na ni rafiki yangu huyu ndugu yangu hapa.
Unamjua jina lake? Maana hajatuambia jina.
Ni ndugu yangu kabisa, yani mimi hapa kwamba siwezi kufanya chochote bila kumwambia yeye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Vitus, kwa Kiingereza anaitwa Vitus Amrima aka wa kupepea.
Wewe Vitus leo alivaa nguo za Kiarabu.
Ndio, si ndio hizi nimekuonyesha za Kiarabu hizi. Lakini mimi ndugu yangu nimemwekea hapa.
Umetisha sana. Asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Oh yeah. Yes.
Hii mara ya mwisho inabidi tumpake mafuta. Yaani kunyoa huku mwisho wa siku tunampaka mafuta.
Yaani uko kunyoa tu haitoshi.
Lazima nipake mafuta. Yaani hapa ukumbusho.
Ili awe anakumbuka.
Hapa nina juisi kubwa mwenyewe hii yenyewe mkiona mnajua kinaendelea nini. Haya mafuta ya kula. Ina maana hii lazima jamaa oge.
Au sio? Bwana hongera sana kwa utani wenu. Bwana father, mambo vipi?
Safi tu. Habari ya saizi?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba.
Jina?
Jina naitwa Ali Mchingama.
Umejisikiaje leo baada ya miaka mingi sana Simba Sports Club kuto kufika katika hatua ya nusu finali, leo hii hatimaye imefika. Leo hiyo kwako wewe unajisikiaje?
Yaani leo Simba imefanya vizuri sana. Unasema
Kwako wewe pongezi kwa nani leo hii mechi?
pongezi kwa Mpanzu.
Mpanzu.
Yaani leo washabiki wa Yanga walikuja na chumvi mfukoni kutafunia magoli ya Simba. Kwa hiyo magoli ya Simba yamerudi kwa Waarabu. Yaani iko kitu mimi kimenifurahisha sana. Kwa hiyo leo watu wa Yanga wenyewe wamechanganyikiwa, ambaye kazi iliyofanyika uwanjani. Yeah.
Bwana asante sana. Ubarikiwe sana. Asante sana. Vipi sasa?
Safi sasa hivi.
Salama kwema.
Safi.
Amani kabisa.
Amani amani.
Kwa majina?
Kwa majina Bakari Adinani, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Wewe ni shabiki wa Simba. Naona Mwarabu leo umemfanya vibaya bwana.
Nimemfanya vibaya. Nashukuru sana kwa uwezo wa Simba walioonyesha leo kuanzia golikipa Mpanzu.
Lakini vipi kulingana na aina ya mechi ya kwanza namna mlivyocheza na mpaka hii leo, ulitarajia labda ile mechi ya kwanza namna mlivyocheza mlitarajia kuwa leo hii wakija kwa Mkapa wanakufa?
Wanakufa kabisa, nishapanga. Kuna mtu tuliahidiana kwamba bwana, nikifungwa mimi utachukua pikipiki utaendesha wiki moja, na wewe ukifungwa na kunyoa. Amenikimbia pale.
Ameukimbia Mwarabu.
Alikokwenda sifahamu. Nitamsaka kesho.
Au si? Barikiwe.
Haya.
Leo hii man of the match kwako ni nani?
Leo golikipa Kamara.
Kamara. Watu mna macho.
Kamara ndo nimemkubali.
Ubarikiwe sana.
Haya.
Asante sana. Asante. Hii ni Muungwana One TV. Mimi ni Bizo Malima. Go the name B I Z O Y O U N G Bizo Malima. Tupo katika hapa maeneo ya soko ndogo ambapo shamla shamla hizi za mashabiki wa Simba kuelekea katika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika zinafanyika. Watani kama unavyowaona watu wanataniana hapo.
Changanya pale. Alijua Simba itafungwa. Sasa goli na nusu. Yule mwali wetu yule.
Hayo ni mafuta.
Haya mafuta ya Mo. Haya mafuta ya Mo baba.
Haya mafuta ya Mo.
Ya Mo haya.
Unampaka bwana kichwani.
Hapa naendeleza hapa naendeleza blaza. Naendeleza utani.
Utani.
Huu ni utani ambaye nimejipangia mimi na blaza yangu hapa, na ndio maana unaona vitu kama hivi vinafanyika.
Bwana ana moyo.
Hadi wewe una moyo.
Mimi naweza kweli?
Wewe unaweza. Unaweza, hadi wewe unaweza.
Kaka pole sana.
Asante bwana.
Pole sana.
Asante. Ninawasihi waliokuwepo hapa wameshuhudia hili tukio. Baadhi ya washabiki wa Simba huwa hawachelewi kupaniki. Hili tukio nafikiri mmeliona. Ila juzi juzi shuhuda, kuna watu wamenikemea sana. Ila natoa rai bwana. Hili tukio wote mmeshuhudia.
Utani.
Isije ikatokea Mtu mwingine akapaniki.
Wewe ukatania. Yes.
Huu ni ushahidi wa kitaifa huu.
Kweli bwana, kupitia Muungwana One TV bwana, jamaa anaweka ushuhuda kwamba
Shahida kabisa, ushuhuda.
Wa kitaifa.
Ila pole sana.
Asante sana.
Waarabu wamekuponza bwana.
Asante. Bwana.
Pole bwana.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.